Hospitali ya mkoa wa Ruvuma iliyopo katika manispaa ya Songea imepokea wagonjwa wa homa ya mapafu kwa watoto pneumonia takriban 84 kwa wiki kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa mkoani humo. Daktari bingwa wa magonjwa ya watoto kutoka idara ya watoto katika hospitali ya mkoa wa Ruvuma, Dr. Peter Kiula amezungumza hayo katika mahojiano maalum na kufafanua kuwa takriban watoto 12 wanatibiwa kila siku. Taarifa zaidi na Noela Njawa.
Pneumonia ndio sehemu kubwa ambayo hushambuliwa mapafu.
Akizungumza katika mahojiano maalum kuhusiana na ugonjwa wa homa ya mapafu kwa watoto nimonia, daktari bingwa wa magonjwa ya watoto kutoka idara ya watoto katika hospitali ya mkoa wa Ruvuma, Dr. Peter Kiula amesema watoto wanaoshambuliwa zaidi na ugonjwa huo wa nimonia ni wenye umri wa chini ya miaka 5.
Tatizo la ugonjwa wa pneumonia kwa watoto ni kubwa, na watoto wanaoshambuliwa zaidi na ugonjwa huo ni wale ambao wanakuwa na utapia mlo mkali au utapia mlo wa wastani. Watoto ambao labda wamepata maambukizi ya magonjwa ya njia ya hewa ya virusi kama mafua. Unapochelewa kutibu mafua, basi baadaye unakuja ugonjwa wa pneumonia ambao mara nyingi unakuwa unasababishwa na vimelea vya wadudu wa aina mbalimbali wa bakteria.
Dr. Kiula ameeleza kuwa ujenzi wa nyumba usiozingatia kupita hewa ya kutosha ni chanzo cha kusababisha ugonjwa wa nimonia hususan kwa watoto, na mtoto anaweza kuwa na dalili kadhaa ikiwemo kuhema kwa shida.
Moja ya sababu ambayo inaweza kufanya ugonjwa ukaenea ni watu wanapokaa kwenye misongamano, kwenye sehemu ambazo nyumba hazina madirisha ya kutosha, ambapo hewa inaweza ikawa inazunguka, na pale watu wanapokuwa na maambukizi ya magonjwa kama ya mafua yanaweza yakawa ni visababishi.
Amesema licha ya kuwepo kwa idadi kubwa ya ugonjwa wa nimonia, kumekuwa na idadi ndogo ya vifo vitokanavyo na ugonjwa huo, kwa kuwa wengi wa watoto wanaougua ugonjwa wa nimonia wanatibiwa na kuruhusiwa.
Kwa miezi 3 au 6 inaweza ikatokea bahati mbaya sana kama mtoto labda amechelewa kuletwa hospitalini, anaweza kupoteza maisha, lakini wengi wa watoto wanajitahidi kuletwa mapema kwa sababu dalili hizi za kushindwa kunyonya, kwa mfano kushindwa kupumua, ni wazazi au walezi wanazigundua kwa haraka na kukimbia hospitalini. Kwa hiyo wengi wa watoto kwa kweli tunawatibu, wanapona, wanarudi, wanaendelea na malezi kama kawaida.
Daktari huyo bingwa wa watoto pia ameyataja magonjwa yanayoongoza kwa watoto katika hospitali ya mkoa wa Ruvuma kuwa ni pamoja na malaria, upungufu wa damu, kuharisha, masikio na uti wa mgongo. Noela Njawa, TBC, Songea.